Vile mnajua ni Gaucho, mwanasoja wa Raila. Leo tuko kwa mwezi ya mtukufu ya Ramadhan. Iko jambo ambayo nataka kuongea kuhusu hii story ya Ruto must go, Ruto must go. Mimi nataka kusema kwa Wakenya na Wakenya ambayo waoni vile hii mambo inaendelea, ya kwamba hii story ya Ruto must go ilianza na watu wengine ni Gen Z fake, kwa sababu hao watu wanasema Ruto must go walianza hii story na wajai tuonyesha Ruto ni nini haswa wanataka. Sisi wakati tulianza Ruto must go, tulikuwa na tukilidiwa na baba yetu Raila Amolo Odinga, tulikuwa na story ya cost of living na mambo ya IEBC ambayo Ruto ali make sure ya kwamba cost of living sai unga iko ambayo wengine wanaweza pika ugali na wapike uji, na hiyo ndio tulikuwa nataka. Sasa hii mambo ya IEBC, Ruto ame make sure ya kwamba tume ya uchaguzi inaundwa ambayo tulikuwa napigania. That's why tulipata NADCO report ambayo inaendelea saa hii. Hawa wa Gen Z fake ambayo walijifanya ni kitu ya vijana Kenya mzima, kumbe ilikuwa ya wakora wengine na MPs wengine, ikibeba wakina Wamunyoro walikuwa nyuma na walikuwa ndani ya government na walikuwa wanapiga government ambao wanafanya ndani. Hao ndio wanasema Ruto must go mpaka leo. Walikuja na hiyo narrative na Ruto akasema ya kwamba nikae chini niongee na nyinyi, na president akakubali ya kwamba kama ni mambo ya serikali si kuunda vizuri, alifunja cabinet na akaunda cabinet ambayo imebeba Wakenya wote. In fact hakuna watu wako wengi kwa hii government kuliko watu wa Mount Kenya. Alifanya hivyo juu hao watu walisema government ivunjwe cabinet, walisema ya kwamba pia walikuwa wanataka nini? Walikuwa wanataka pia finance bill ianguke, ambayo president wetu mpendwa William Ruto alifanya hivyo, finance bill alitupa na cabinet akavunja. Mpaka leo bado wanaenda tu, bado Ruto must go, Ruto must go. Wakienda kwa masherehe Ruto must go. Niliona kwa Safari Rally huko Ruto must go. Wakienda maclub Ruto must go. Wakienda wapi Ruto must go. Mara Ruto ni muuaji, mara Ruto ni nini. My friend, tukirudi kwa history ya nchi hii in 1960 something huko, wakati sisi Wajaluo walisema tu dume, ili Oginga Odinga akisema nataka kutoka kwa KANU, sijui ni KANU ama KADU, alikuwa anataka kuform party nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Dume. Wakati Wajaluo Kenyatta akienda Kisumu, wakati Wajaluo alisema tu dume, kuitwa Oginga Odinga dume, alitoa oda, watu waliuliwa kutoka Kisumu mpaka Ahero. Unaona, nyinyi mnasema Ruto must go na Ruto haui, na Kenyatta aliua, na hiyo wakati Kenyatta akiua watu amukusema Kenyatta must go. Hiyo wakati wa Kenyatta bado wakina Tom Mboya waliuliwa hiyo enzi, wakina J.M. Kariuki walipatikana kwa mahindi wamekufa, amukusema ya kwamba Kenyatta must go. Na Kenyatta alifanya maovu. Kwanza Kenyatta aliiba mpaka mashamba. Ili si problem ambayo tuko nayo mashamba hata kutoka hapa Central Coast ni Kenyatta. Amukusema Kenyatta must go kwa sababu ilikuwa natoka kwa jamii fulani. Tukirudi wakati wa Moi, wakati hiyo ndio mlisumbua Moi zaidi, mkaweka mpaka Raila Odinga kwa dhambi ambayo wakina Njonjo ndio walipanga mambo ya coup ya 19 1982. Mnaongea mambo ya Raila Odinga mpaka leo. Raila Odinga alijaribu kupindua serikali na hakukuwa mwanajeshi, hakukuwa MP, hakukuwa senator, hakukuwa governor by that time. Angepindua serikali aje? Angeconvince aje military ya kwamba waende wapindue Moi? Ilikuwa ni watu wa Central walipanga hiyo kitu ili wapindue Moi. Unaona, Moi akasucceed, ilibaki Moi aongoze without region fulani. Moi aliangalia tu Rift Valley, Coast, North Eastern na part ya Nyanza kidogo na area Kisii. Unaona, na akaongoza for 24 good years. Wakati hiyo Raila Odinga akakuja kuwasaidia nyinyi Kibaki tosha in 2002. Amukusema Kibaki must go, na hakuna mtu aliua watu wengi kuliko Kibaki. Hata hapo Central ukienda Murang'a, wa mama wana mavijana, unaona, amukusema Kibaki must go. In 2007 watu waliuliwa tena wengi sana, unaona, amukusema Kibaki must go. Why saa hii tena imekuja Ruto? Wakati wa Uhuru, Uhuru akakuja, sisi wakati tulijaribu tu maandamano kidogo, watu walijaa Yala, watu waliuliwa wengi, unaona, watu kwa kina Kibicho walikuwa wanapeleka watu Yala mpaka Michuki. Nakumbuka wakati mwingine wa Kibaki, Michuki alisema ya kwamba nyoka akijaribu kukuonyesha kichwa lazima ugonge hiyo kichwa yake. Hiyo ni statement ya nani? Ya John Michuki the late. Uhuru Kenyatta alipeleka watu wangapi Yala through Kibicho? Hamukusema Uhuru must go, hamukusema Kibaki must go. Kwa nini tena imerudi tena kwa tribe ingine? William Samoei Ruto, mumeshindia Ruto, Ruto must go kila mahali, ikuwe ni sherehe, clubs, wapi, akienda function mnamchoreti Ruto must go, Ruto must go. Na Ruto, kama mnataka kujua Ruto ako na Mungu na Ruto ako na Ukristo, Kama ingekuwa ni watu wenyu sahii watu wengi wangeshaja Yala. Kama ni watu wetu wengine wangeshaja River Chania, unaona? Lakini Ruto ni Mungu na ni mtu anaheshimu na anajaribu kufuata sheria, lakini watu wenyu walipeleka watu wengi sana. Saa hii mumejaribu kupaka hii image isemekana Ruto ni president mbaya kuliko president wote ambao washakuwa nchi hii. Mnaweza danganya wale wajui, na naambia hata Gen Z ambayo wajui history ya nchi hii, mnafaa muangalie uongozi ya Kenyatta, watu ngapi walikufa, walifanya madhambi ngapi? Kibaki the same, Uhuru the same. Unaona, Kibaki the same, ndio mtuambie kwamba Ruto ndio president mbaya kuliko mapresident wote. Mimi nataka kusema ya kwamba hii kitu mmejaribu kuweka narrative hiyo Kisii kidogo, eti mnadanganya Kisii ya kwamba Matiang'i anaweza kuwa president. Sijuzi hapa mlisema Omtatah anaweza kuwa president. Omtatah alipotea wapi? Si mlisema Morara anaweza kuwa president? Sasa hii amelost wapi? Si mlisema Kalonzo anaweza kuwa president? Kwa nini sasa mnakuja kuweza narrative ya Matiang'i? Kwa sababu mnataka kufix Wakisii eti tupigane nao kwa boda. Wakisii ni majirani yetu, tunaenda kisoko ambayo inaitwa Ndio Sir pale, sisi wote tunaendaga soko kubwa pale Ndio Sir. Hatuwezi pigana. Tunajua ya kwamba mnajaribu kupaka mnafanyia Matiang'i massage na mwezi mpea president. Nikirudi kwa history yenu mnasema eti yo sijui nini must go money. Mimi nataka kuambia nani, nataka kuambia Wakenya ya kwamba nashukuru jana dabi ya jana, nashukuru jamii ya Luhya ya kwamba mulionyesha jana ya kwamba nyinyi hamuko kwa history ya Ruto must go na muko hapo na hamuna haja ya kukua hapo. Sisi hiyo kitu hamuko ndani, hiyo ni kitu tu wanajaribu kufix Natembeya na watu wengine, ule kijana ambayo hajaoa, unaona, ule kijana mlevi ndio wanajaribu kupea pesa ili auze hiyo narrative. Lakini nyinyi kama jamii ya Waluhya niliona mko huko, mlikuja kuona mpira na tukatoka kama masimeji na tukatoka na upendo. Tukarudi pia saa hii hiyo narrative iko tu hapa sehemu tu fulani hapa Central Nairobi hapa imeshindwa kuuza hiyo narrative. Unaona, Coast wameshindwa kuuza narrative, North Eastern wameshindwa kuuza narrative, Nyanza wameshindwa kuuza narrative. Mimi nataka kuambia Wakenya, Kenyans wawezi kuwa wajinga, na mimi nataka kusema ya kwamba msichukue advantage ya kwamba Ruto ni mtu anaheshimu Mungu. Msione ya kwamba mchukue advantage ya kwamba Ruto anaheshimu rule of law, kama si kama Kibaki, si kama Uhuru, si kama nani, kama Kenyatta baba yake. Unaona, kama ingekuwa ni watu wengine sasa hivi mambo hii Kenya ingekuwa vijana wangekuwa napotea wengi na watu wangekuwa wanauliwa zaidi. Lakini nashukuru President William Ruto kwa kuonyesha ya kwamba ameheshimu sheria na anaona hao vijana pia wanatumika na wajui kwa nini wanatumika. Mimi najua ni narrative yenu yote, mnataka mrudi president na backdoor, na mimi nataka niwaambie, mupende msipende, Wakenya nasema mpee President William Ruto time, kwa sababu si yeye kwanza kufanya upuzi, si yeye kwanza kukunini. Wakati Uhuru Kenyatta akihand over power pale Kasarani, kijana yenyu ambao mnasema na anawaambia ukweli, mnasahau ukweli alisema pale Kasarani mbele ya wazungu na international community, akisema ya kwamba walichukua hii uongozi kama Central Bank haina kitu, eti panya ndiyo inaishi Central Bank. Hasa hii Central Bank panya ilihama wakati aliimpeachiwa. Tangu aimpeachiwe imemaliza miezi ngapi tangu Gachagua atoke kama deputy president? Ndio mtuambie ya kwamba eti sasa Ruto amekula pesa kwa kina Sudi, akina nani wanaiba pesa? Kwani wakati alikuwa si alikuwa anahubiri ya kwamba oh, pesa iliwekwa kwa rege, ilienda kwa BBI, ilifanya nini, iliwekwa kwa kampeni ya Azimio. Kwani wakati alitoka, kwani hiyo ukweli yake ilifutwa? Sasa ikakuwa yeye Nyasaye anasema kama kwa nje. My friend, wa Kenya si wajinga. Ulisema mbele ya watu ya kwamba Uhuru ambao ni kijana wenyu alitumia pesa yote na kina Murathe na pesa hakuna. Sasa hii Ruto ametoa pesa wapi ya kunini hizo vitu zote mnasema? My friend, Wakenya hawezi kuwa wajinga kila siku na hawezi kuwa wajinga. Kama mlidanganya enzi ya kina babu yetu, nyinyi sisi hawezi tudanganya. Na mimi nataka kusema ya kwamba enough is enough. Hii mambo ambayo niliona juzi in nani Noordin Haji na military intelligence kuenda kuexplainia watu eti vile wanafanya kazi. Mimi sijakuwa kwa capacity ku advise Noordin Haji na sina kwa capacity ya ku advise nani military intelligence. But nataka niwaambie kwa sababu mimi ni president wa ghetto, nashinda na hao watu kwa kijiji, nashinda na hao watu mtaa. Hawa watu si watu wa kukuja kuambia ukweli. Hawa ni watu kuambia ukweli. Yesu aliwaambia, walimpiga na msumari kubwa.
Raila Odinga ameshindanga akiwaambia ukweli zile wako na shida, Raila anakuja anawaambia ukweli dakika ya mwisho wanasema oh hajatahiri, wanasema oh ni mgoroki, anasema yeye ni mjinga kama watu wake, akichukua president watu wake watakojoa kwa barabara. So ni watu si wa kuambiwa ukweli. Mimi nataka kusema Noordin Haji na military intelligence mlifanya blunder kukuja kuambia watu ukweli, kwa sababu hii ni kama mtu ambaye ameoa bibi yako akikupata na messages za wanawake na ukuje uambie leo, akwambie uniambie tu kweli, juu nishaona messages, eti uniambie tu kweli alafu hii story ishe. Ukijaribu tu kumwambia ukweli, hiyo nyumba itawahi kuwa na peace. Hii ndio blunder ambayo Noordin Haji na military intelligence mulifanya kukuja kuambia watu eti ukweli. Hiyo kitu mungepea mimi kama ghetto president, hiyo public participation, munipee hiyo pesa, nikae na hao watu, mtume maagent wenyu wakuje waambie ya kwamba vile mambo iko, si eti nyinyi wenyewe mnakuja kwa media mnawaambia. That's why mnatusiwa, watu wanaongea, wakina Gachagua wameongea juzi, Martha Karua ameongea juzi, watu sasa kila mtu anatusi military intelligence na wanatusi nani Noordin Haji. Mimi nasema next time msifanye hao watu hivyo, msinini. Raila Odinga kama ni mtu kusema ukweli dunia hii ni Raila Odinga, na anasema ukweli, lakini after hiyo ukweli yake wanasema hafai kukuwa president. Anasema ukweli, akimaliza kusema ukweli yake wanasema deserve kukuwa president, si hata ya Kenya peke yake, wanasema deserve kukuwa president hata ya nje ya Kenya a deserve. So my friend, next time Noordin Haji na military intelligence msiwahi fanya kitu kama hiyo tena. Hao watu wacha sisi ndio tudili na hao, kwa sababu sisi ndio tunaishi na hao. Hao watu tunataka tudili na hao hapa kwa ground, sisi ndio tunawajua. Na mimi nataka kusema hivi, Kisii, Luhya, wana Nairobi, Coast, North Eastern na kila mahali, msikubali kuingia kwa trap yao watu ya kwamba Ruto anaongoza vibaya. Hii ni image ambao wanajaribu kupaka ili President Ruto aonekane vibaya, lakini mimi nasema ya kwamba President Ruto, we make sure umeprovide kazi kwa vijana, umake sure ya kwamba pia appointment yako una make sure umeappoint vijana mpaka kwa ghetto, si mambo ya kuosha mtaro peke yake, lakini iko vijana ambao wako qualify, wamesoma, wanaweza kuwa vitu kubwa, wanaweza leta change Kenya hii. Unaona, ukishafanya hivyo, hii mambo ingine ya 2027 Gen Z tuko mara mbili. Gen Z wengi wako na Raila Odinga. Gen Z wengine kidogo wanatoka hapa tu hii barabara ingine, mnajua nikisema watasema mimi ni mkabila, mnajua mali wanatoka. Mimi nasema tunasimama na President William Ruto na Raila Amolo Odinga na tuna support hiyo government. Na mimi nasema hii mambo yenyu mnaweka kwa kila party, mnasema Ruto must go, Ruto must go. Siku moja mtawekea watu shida, watu wameenda kukunywa pombe yao, mtaletea shida kwa sababu iko wafuasi pia wa William Ruto na Raila Odinga kwa hizo mabaa. Siku moja tu, watu wataenda kwa hiyo baa na watakutana kitambo utoke kwa gate utakuwa umekuwa sober. Asanteni na Mungu awabariki.